Kiongozwa na Kamanda Benjamin Kuzaga, lakini pia nimshukuru sana pia kwa ushirikiano wake RCO wa mkoa wa Mbeya Kantimbo kwa kazi kubwa ambayo imeifanya na timu yake kuhakikisha kwamba kijana Esther anapatikana. Lakini pia nitoe wito kwa wazazi kuishi vizuri na watoto wao. Wakati mwingine tunaweza tukawa tuna watoto, namna tunavyowatreat pia changamoto ni kubwa. Mimi nasema hivyo kwa sababu watoto wakiwa na misbehave wanakuwa ni watoto wa serikali, lakini wakiwa na tabia njema wanakuwa ni watoto wa wazazi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sisi hapa tuna vyombo vya ulinzi na usalama. Tulimuuliza mzazi wa Esther, je, umewahi kufika ofisini kwa mkuu wa mkoa? Hajawahi kufika. Je, umewahi kufika ofisini kwa mkuu wa wilaya? Hajawahi kufika. Je, umewahi kwenda kukutana na chombo chochote cha kisheria? Amewahi kukutana na watu wetu wa upelelezi? Huyu hapa si upo hapa? Amekuja mara ngapi kwako?
Zaidi ya mara tano.
Zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo inafika mahala mtu anakizagret maneno, anasema kwamba hakuna chombo chochote kilichonisaidia cha serikali. Huu ni uchonganishi. Sasa na nyie mkuu wa shule uko hapa, punguzeni trend ya kupiga viboko wanafunzi kupita kiasi. Mtawafanya watoto wasipende shule, na shule yenu ina sifa nzuri, inafundisha vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Sasa ukiwa unapiga sana viboko na huyo mwalimu wa nidhamu, maana yake ni kwamba naye tutaendelea kumfanyia uchunguzi. Maana yake lazima tumfuatilie kuweza kujua kwa nini wanafunzi wengi wana shout kwamba huyu mwalimu kwamba ni mkorofi. Maana yake tunataka tujue ukorofi wake uko wapi, ni wa aina gani. Lazima tujiridhishe. Maana yake wakati wote walimu wa nidhamu huwa hawapendi shule, lakini kutokupendwa kwao ni kwa sababu ya kusimamia taratibu, lakini taratibu hizi sio za kikatili. Sasa Esther maana yake amekwenda kwenye jambo, anasema huyo mtu ndo alikuwa anamsaidia. Sasa huyo mtu alitamka maneno kwamba samahani, naomba unihifadhie huyu binti, nimemharibu. Kwa hiyo naomba nihifadhie na natafuta chumba siku mbili nije nichukue tukapange. Sasa ndio maana sisi tunamtafuta Baba Josephine. Tunamtafuta mpaka tumpate. Na niwaambie tu, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya liko imara sana, sio la kawaida. Lakini sisi tunaamini kwamba hili jambo tumeenda nalo kwa kutumia tekniki ya hali ya juu. Lakini pia niseme Esther tumefanya follow up hata kwenye mwili wake, kwa maana kuangalia kwenye swala zima. Hatujajua vipimo vingine kama vile HIV na magonjwa mengine hatujapima. Lakini kwa maana ya ujauzito tumepima hatua za awali, imeonekana ipo negative. Lakini kipimo cha masaa cha siku moja kinaonyesha kwamba kiko katikati, kwa hiyo kiko neutral. Kwa hiyo tutampima tena ndani ya siku 5 kujiridhisha kama ana ujauzito au hana ujauzito. Lakini pia bado tunamtafuta huyu Baba Jose kuhakikisha kwamba tunampata na tunamchukulia hatua. Pamoja na hao wengine pia tutahakikisha kwamba tunafuatilia kwa kina ili kuweza kujiridhisha kwamba kwa nini huyu binti alitoka chuo. Na bado tutaendelea naye na mahojiano naye kwa sababu hii halijaisha mpaka mwisho kabisa.
Kwa majina naitwa Esther Mwanyiru. Ningependa kushukuru serikali ya Jamhuri ya Tanzania
Ndio.
kwa kunitafutia shule nyingine,
Ndio.
ila ningependa walimu wabadilike, unyanyasaji kwa wanafunzi sio mzuri.
Ndio. Ndio.
Naahidi nitasoma kwa bidii, nitatimiza ndoto zangu.
Asante.
Safi kabisa.
Hai.
James Lusanika, mkuu wa shule Pandaheli Sekondari. Na sisi tumepokea taarifa hizi kwa moyo mkunjufu kabisa, tumefurahi kwa sababu taswira iliyokuwepo imejengwa katika jamii ilikuwa kwamba labda tulifanya kitu fulani sisi kwa mtoto, lakini kumuona hai kwetu imekuwa ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru jeshi la polisi, uongozi mzima wa mkoa na wote walioshiriki katika kumtafuta huyu kijana na kupatikana akiwa salama salimini. Tunashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Azrat Abdul, ni mkazi wa Ifisi. Nilipokea binti huyu anaitwa Elika, nililetewa na muuza mkaa, aliniambia nimhifadhi kwa siku 2, anakuja kumchukua akatafute chumba wakae wote. Mpaka kufikia leo alikuwa bado hawajafanikiwa kupata chumba ili waweze kukaa pamoja. Mpaka leo mlivyokuwa mnamtafuta mkampata. Baba Josephine.
Huyo mwana unamfahamu?
Namfahamu kwa sura, sifahamu anakaa sehemu gani. Ukaribu wake ni kwamba alikuwa ni mteja wangu, najumua mkaa kutoka kwake kwa ajili ya kupanga. Nilimhoji akaniambia atakaa siku 2, ametokea Morogoro. Nilimuuliza kama hapo kwenye harakati za kutafuta chumba.
Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru Waziri Mkuu. Namshukuru Mkuu wa Mkoa na kamati nzima ya ulinzi na usalama wa mkoa kwa kuweza kufanikisha kupatikana kwa binti yangu Ester Noah Mwanyiru. Kwa leo sina la kusema. Siku 38 hizi sina la kusema. Nashukuru vyombo vya habari. Nashukuru mitandao yote iliyosaidia kuposti huku na huku mpaka kufanikisha kupatikana kwa mtoto huyu. Asante.